Anatoka Wydad, moja kati ya klabu yenye rangi za mafanikio kwenye michuano ya ngazi za Kiafrika, yenye rangi yani iliyokuwa imejisimika kwamba wao ni wa kimataifa kama ilivyo kwetu labda pengine Simba na hata Yanga.
Rangi nyekundu.
Kwa hiyo ametoka moja kati ya klabu kubwa barani Afrika, japo hakudumu kwa muda mrefu. Imagine klabu kama Wydad wanamuona Selemani Mwalimu kwenye klabu kama Fountain Gate na wanamchukua Selemani Mwalimu. Kwa hiyo niseme tu kwamba Selemani Mwalimu kwenda Simba Sports ni wakati sahihi.
Ikiwa tuna jambo kubwa kabisa ndani ya ngome ya Yesu Kristo, habari njema, habari kubwa ni kuelekea katika mkesha mkubwa kabisa wa farasi mweupe tarehe 5 ya mwezi wa 9. Lakini yako mambo mengi sana katika michezo. Nipo na Hamis Makoa kuzungumza naye kuhusiana na kile ambacho Simba amekifanya hivi karibuni, ingizo la Salim Mwalimu ndani ya Simba, lakini pia alisema Ateba ameweka ahadi hawezi kuondoka mpaka afunge bao 20. Ahadi ya Ateba inaonekana imekula nyoya.
Of course naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine uongozi wenyewe umeona kwamba kwa sasa Ateba atupishe. Unajua paka wamemuita ni kwamba wenyewe walikuwa wanataka kufanya naye mazungumzo kwa ajili ya zoezi kama hilo ama jambo kama hilo ambalo umelizungumza hapa, na yeye ndio alijicommit ama kujikaanga na mafuta yake, lakini sasa ile ilikuwa ni sehemu ya option zake kwao, na kulikuwa kuna mawili, zikubaliwe ama zikataliwe. Kwa hiyo
Kwa mantiki hiyo za chumbani zimefeli.
sasa hizo jambo kwa za chumbani ni jambo moja, na wale ku prove ni jambo la pili. Unanielewa? Kwa hiyo Ateba alipeleka condition zake pale, na wenyewe uongozi ukachekecha kana hapana, kweli kasema, lakini kwa sasa sisi tumpe mkono wa Baba Jeni tu.
Unapewa Salim Mwalimu kwenye kikosi chako na Lionel Ateba, wewe kama Hamis Makoa mlinda mlango wa akiba, mzee wa za chumbani, unaanza na nani mbele hapo?
Siwezi kusema kwa sababu labda Salumu Mwalimu ni Mtanzania, ila nachoweza nikasema ni kwamba uwezo wake unafahamika. Tumeona hajawahi kuishi maisha ya klabu kubwa. Tukitoka ama tukitoa klabu ya Wydad ambapo alikwenda na hakudumu, ni kwa muda mfupi sana, lakini anatoka Wydad, moja kati ya klabu yenye rangi za mafanikio kwenye michuano ya ngazi za Kiafrika, yenye rangi yani iliyokuwa imejisimika kwamba wao ni wa kimataifa kama ilivyo kwetu labda pengine Simba na hata Yanga.
Rangi nyekundu.
Kwa hiyo ametoka moja kati ya klabu kubwa barani Afrika, japo hakudumu kwa muda mrefu. Imagine klabu kama Wydad wanamuona Selemani Mwalimu kwenye klabu kama Fountain Gate na wanamchukua Selemani Mwalimu. Kwa hiyo niseme tu kwamba Selemani Mwalimu kwenda Simba Sports ni wakati sahihi, ni muda sahihi, kwa sababu atawapa kitu ambacho pengine wanasimba wengi kwao kinaweza kuwa ni surprise, kwa maana kwamba unakuwa klabu kama Fountain Gate unaonyesha kile ambacho umekionyesha, umeonyesha dunia. Kumbuka kabla hajaenda Fountain Gate, huyu alikuwa asili yake ni Singida Black Stars ambayo zamani walikuwa wanatoka katika nasaba.
Black Stars alikuwa mchezaji wa Singida Black Stars.
Kwa hiyo aliyoyafanya pale combination yake na Edgar William, umeona hata kuondoka kwa Selemani Mwalimu ili kidogo ilimpa shock Edgar William kwa sababu alikuwa kama wamebondi hivi. Kwa hiyo Wydad wanamuona kwa jicho la mbali ama la tatu, wanaona kwa sasa huenda asiwe sehemu ya hitaji lao, wanamtoa kwa mkopo kwenda Simba Sports Club, ambapo kwa mchezaji kama Selemani Mwalimu, kwa aina ya timu kama Simba na aina ya usajili ambao wamefanya Simba kwa qualities ambazo wachezaji wa Simba ama klabu ya Simba wako nazo pale klabuni, mimi namuona Salum Mwalimu kwenye kikosi changu cha kwanza anaweza akastahili kwanza.
Kwa Simba wamelamba dume bila kupepesa macho.
Kama bwana mdogo ataendelea kuwa na ile njaa yake ambayo katoka nayo huku chini, afu akasema kwamba kiu yangu ilikuwa ni kucheza moja kati ya club giant aidha Simba au Yanga, lakini akaenda moja kwa moja Wydad. Unajua unaweza ukatoka chini moja kwa moja ukaenda juu bila hata kupita Simba na Yanga. Hii imetokea kwa Thomas Ulimwengu, hajawahi kupita Yanga wala Simba, tukamuona yes, yule ametoka Dodoma Area C kule kwenye hizi timu za kawaida.
Na hajawahi kucheza kabisa.
Akaenda moja kwa moja juu, tukamwona TP Mazembe akang'aa na Mbwana Samatta. Thomas Ulimwengu nafikiri umeona balaa lake. Kwa hiyo hata Selemani Mwalimu ilikuwa ni sehemu ya kama marejeo ya Thomas Ulimwengu, lakini sasa yeye anakuja tena klabu ya Simba. Kwa hiyo kama ataonyesha ile njaa yake aliyotoka nayo chini afu akaipeleka kule Simba Sports ambayo ndio ndoto ya players wengi wa Kitanzania ama vijana wengi wa Kitanzania, namuona pale akifanya makubwa sana na akiwashangaza hata mashabiki wa klabu ya Simba na hata uongozi kwa jumla.
Jonathan Sowah, Selemani Mwalimu, msimu ujao unaiona striking force ya Simba katili zaidi?
Yes, of course, kwa sababu unapokuwa na first 11 yako alafu inategemea mwalimu itampendeza kuanza na mfumo wa mshambuliaji mmoja ama wawili vyovyote, lakini akianza na mmoja Sowah hakosi. Kama anakuwa katika utimamu wa mwili na akili, Sowah hawezi kukosa. Akianza na wawili ina maana Sowah atakuwepo na Selemani Mwalimu atakuwepo. Akianza na striker mmoja ni kwamba ataanza na Sowah, ina maana Selemani Mwalimu ataanzia bench. Kwa hiyo machaguo anayo mengi sana Fadlu, na tunaambiwa sajili ya msimu huu moja kati ya club ya Tanzania ambayo ni Simba Sports Club umefanywa na mwalimu mwenyewe na sio kama ilivyo barani Afrika au kwenye vilabu vyetu management huwa wanafanya sajili, we kocha ukija unakuta wachezaji unaendelea nao bila kujua ama kujali watakupa ama hawatokupa unachokitaka. Lakini kwa msimu huu Simba Sports wenyewe watuambia zaidi ya 100% usajili umefanywa na mwalimu mwenyewe. Kwa hiyo yeye anajua sasa ataishije na wachezaji wake, lakini wachezaji ama machaguo sahihi anayo.
Timu ya taifa ya Tanzania imequalify katika hatua ya robo finali mdomoni mwa timu ya Morocco. Tunafahamu Morocco kilenki wametuzidi parefu zaidi, lakini kiushindani kila kitu kinawezekana. Ulivyoitazama Morocco katika michuano ya CHAN, ulivyoitazama timu ya taifa ya Tanzania ambayo imesonga mbele katika hatua ya robo finali ikiwa na alama 10 kibindoni, tunakwenda kutazama mchezo namna gani?
Ni vita vya Morocco na Morocco.
Ni vita
Vya Morocco na Morocco.
vya Morocco.
Yaani Morocco anatakiwa alishinde jina lake. Yaani Morocco anatakiwa wafunge Morocco. Yaani kwa hiyo ni vita vya Morocco na Morocco. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniambia taifa la Morocco ni taifa la aina gani kisoka, nitakwambia ni taifa giant kisoka na lina ukomavu mkubwa kwenye mpira wa miguu barani Afrika. Tumeona balaa lake ambalo wamelifanya kwenye michuano ya World Cup, tumeona wanavyofanya kwenye mataifa huru. Utofauti wa sisi na Morocco utakuja kwenye mafanikio kwenye hii michuano, lakini moja kati ya timu ambazo tunakutana nazo sana na tunacheza nazo sana ni pamoja na hiyo Morocco. Sasa advantage ni moja tu sisi tulionayo. Kwanza sasa hivi gari limewaka. Lakini pili, hii ni michuano ya CHAN, haijumuishi wale wachezaji ambao wanacheza nje ya mataifa yao. Kwa hiyo hapa wote ni wachezaji wa ndani. Bahati mbaya au nzuri, mataifa ya wenzetu haya wachezaji wengi, yani inapofika michuano ya World Cup ama mataifa huru, mwalimu anaposema aite kikosi chake, unaweza ukakuta mpaka wachezaji 20 wanaitwa wa nje ya nchi, wanatoka maklabu makubwa makubwa ama ligi ambazo zimeendelea kisoka. Lakini safari hii ina maana advantage tulionayo Tanzania, tunakuwa Tanzania na krimu ya wachezaji ambao tunaishi nao asubuhi, mchana na jioni. Wenyewe wanakosa ile idadi kubwa ama quality za wachezaji ambao wamekuwa ni msaada kwenye mataifa yao ambao wanachezea vilabu tofauti tofauti duniani. Kwa hiyo kama umewajaribu kuwafuatilia Morocco, kiukweli mimi naona tukisema tuendelee tulipoishia na Morocco akitambua na kwenda kucheza na Morocco, na Morocco hii ambayo tumeona juzi hapa ilipoteza mchezo. Kwa hiyo kumbe hata sisi tunaweza tukafanya ama tukaendelea walipoishia wenzetu, tukijumlisha na performance tunayoonyesha kwenye michezo iliyopita, aina ya matokeo tunayoyapata, tukiwa tuna uchungu na taifa, tukiwa tunazitaka hela za mama, lakini tukiwa tunataka tulifurahishe taifa. Tuna kila sababu ya kulifurahisha taifa, kwa sababu ni vitu vidogo vidogo tu ambavyo vinakosekana pale kwenye timu ya taifa ya Tanzania, ambao ni utulivu peke yake. Lakini Stars ukiniuliza utulivu unakosekana wapi, nitakwambia ni mbele tu kule kwenye striking force. Lakini Stars imara nyuma.
Goalkeeper mzuri, upande wa goalkeeping tuko vizuri, goalkeeper Yakub Suleiman mzuri, lakini pia vile vile walinzi wetu wanajitahidi kuifanya kazi yao vile inavyotakiwa, hawana makosa wala mistake ndogo ndogo, wako vizuri. Lakini pia vile vile kiungo pale katikati tunaona kazi wanayofanya, wanafanya kazi chafu, yani kila Mtanzania anafurahi na kusikia raha. Yani ni kule mbele ndo tunakosa utulivu kwenye striking force. Kwa hiyo kama Hemed Suleiman Morocco na wasaidizi wake akina Julio, akina Mgunda wanayaona haya na kuyafanyia kazi siku hadi siku, na wakiamini kwamba tulipotoka ni hatua ya chini ambayo ni nyepesi, tunapoelekea ni hatua ya juu na ni ngumu, na makosa yale madogo madogo yakafanyiwa kazi. Nikuhakikishie mimi Stars hamna tumetolewa labda ni kwenye nusu, sio kwenye robo.
Morocco anaondoka mapema tu.
Asubuhi alfajiri, swala swala nyumbani kwao.
Morocco ameondoka. Bwana mdogo Pipino, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania akicheza michuano ya CHAN, inasemekana tayari amemwaga wino kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndio.
Usajili ambao Simba umeufanya wa Pipino, unamuona akiingia kwenye kikosi cha Simba au unamuona akistruggle zaidi kikosi cha Simba, au adhina nyingine na kwenda kupotea ikiwa mikononi mwa Simba? Tunafahamu wachezaji wengi sana Simba walisajiliwa kwenye Chasambi lakini hawapati nafasi.
Yaani Pipino sio mchezaji mbaya. Pipino ni mchezaji mzuri sana kwa soka la sasa ama kwa dunia ya sasa ya kisoka. Lakini Pipino namuona akipata nafasi akiwa KMC ama club tofauti na KMC, labda Pipino huyu aende Namungo, Pipino huyu aende Dodoma Jiji, Pipino huyu aende labda Fountain Gate, Mtibwa na kadhalika. Namuona Pipino akianza nafasi ya kwanza. Lakini Pipino huyu ambaye unaniuliza sasa hivi kwenda kujoin ndani ya klabu ya Simba, of course usajili wa Simba Sports Club kwa 100% unafanywa na kocha Fadlu. Kila mchezaji ambao anapendekezwa kujiunga na klabu ya Simba ni takwa la kocha Fadlu na sio takwa la mtu yoyote mwingine. Vinginevyo labda kuwe kuna macho ya ushirikiano, bana unamuonaje, sio mbaya, tumchukue hatatusaidia. Lakini asilimia kubwa usajili unafanywa na kocha Fadlu. Fadlu akimtaka Pipino yeye anakuwa ana maana yake, lakini kwa Simba hii ukiniuliza kwamba Pipino Hamedi aingie kwenye mfumo moja kwa moja, utakuwa ni uongo wa asubuhi, kwa sababu hii klabu ya Simba imekuwa ikichukua wachezaji ndio kama kina Chasambi leo wataja, si ndio? Chasambi hakuna asiyejua ubora wa Chasambi wakati ametoka Mtibwa Sugar. Nakumbuka alikuwa anaongea na Tobias Kifaru, anasema mtoto ashauriki, tunamwambia kule kwa moto, yeye anasema anataka kwenda hadi analia. Umeona? Kwa hiyo yeye anataka kwenda Simba Sports. Tumwambia kwa Simba iliyopo wewe kwenda kupata namba ni kazi kidogo, subiri walau kidogo mambo yaende sawa, at least labda wewe ndio uwe Chasambi Chasambi kweli, lakini sema huu ndio wakati. Na unajua kuna wakati siwezi kuwalaumu wachezaji kutoka klabu moja kwenda klabu nyingine, hasa hizi kubwa. Kuna wakati wachezaji wengi tunatoka familia za familia duni, na sehemu ambayo unaweza ukaokota maokoto mazuri zaidi ni kwenye hizi klabu za Simba na Yanga, Azam pengine. Kwa hiyo nakuwa nawaelewa kwa engo ya kimaslahi, lakini hata wenyewe wanajua kabisa mimi nikitoka hapa nikienda Simba sitoboi.
Sitoboi.
Ndio unakuta unakwenda Simba unaishia kukaa kwenye mbao. Huyu Pipino anaimbwa sana kuwa ni mchezaji mzuri na hakuna ambaye atakuwa anabisha juu ya uwezo wa Pipino.
Wengi wanakuambia yule ndo Aucho ajaye.
Aucho ajaye kwa baadaye, sio kwa sasa, kwa sababu klabu za Simba na Yanga hawataki kwenda kukupa time, wanataka uende ukaonyeshe ulichonacho kwa wakati huo. Sasa tunaweza tukasema anacho cha kuonyesha kwa wakati huu, lakini kuna vitu fulani atakosa. Tunazungumzia zile mechi za mwendelezo wa kimashindano makubwa. Mfano unaweza kukuta Simba sasa hivi kiu yao amna ni kwenda klabu bingwa na wafike hatua walau ya nusu. Sasa uwezi ukawa una aina ya kikosi kama cha Simba yenye kiu na unasikia kila siku shabaha ya Moni kubeba ubingwa Afrika. Sasa uwezi kwenda kubeba ubingwa na mchezaji kama Pipino. Lazima kuna wale aina ya wachezaji ambao mnawahitaji. Ndio maana unaona asubuhi, mchana na jioni wanatambulisha wachezaji ambao wale unaona wana profile status kubwa, sio? Kwa hiyo huyu Pipino anaweza kwenda kuwa mbadala, ama paka anakwenda Simba anatajwa kwenda kuwa ni mbadala, au hata ukiangalia unaona ni anakwenda kureplace nafasi ya Omari ambaye kaenda Mashujaa FC.
Kama Omari Omari mwenyewe unakwenda kuikava nafasi yake, yeye hakupata namba, si unanielewa? Sababu hakuna asijua uwezo wa Omari Omari wakati anatoka Mashujaa kuja Simba na msoto ama bahati mbaya aliyokutana nayo. Kwa hiyo Pipino atakwenda kuendelea alipoishia Omari Omari, isipokuwa watakuwa wana mtu tu sahihi wa nafasi ile, kwa maana ya kwamba mbadala wa mtu ambaye kaondoka.
Omari Omari.
Lakini yeye kwenda Simba ni jambo zuri, of course anakwenda kutengeneza CV, anakwenda kutimiza sehemu ya ndoto yake na hata kupata fedha, lakini kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza utakuwa ni uongo wa asubuhi.
CV.